اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayyikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale mlipo mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu na tupo katika mwezi wa Ramadhani, leo tukiwa na Ramadhani 13 kwa Ramadhani 12. Allahu Akbar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, hii ni rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake, ametufikisha katika mwezi adhimu. Allahu Akbar. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukr. Ya Rabbi, kwako tunakushukuru na tunakushukuru tena. Wewe ndio tunakuhimidi na wewe ndio tunakushukuru. Kwa sababu gani? Allah ametupenda kuwatuwafikia mimi na nyinyi kuja katika mwezi huu tukautekeleza, tukawa ndani ya saumu. Ili si jambo dogo ndugu, si jambo dogo ndugu zangu ni wapenzi watukufu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake na utukufu wake atuwafikie mimi na nyinyi tuwe ni katika waja ambao tutakaokuwa tumeimarika na siha iliyokuwa njema. Kwa wale ambao wanaofuatilia Maalim Shabani, tuna ada yetu ya kuombea na dua sisi, na huu ni mwezi wa Ramadhani. Popote utakapokwepo, utakaposikia, utakapoona video hii, si vibaya nawe ukasema ami. Kwanza tuwaomba ndugu zetu wanaotafuta riziki mbalimbali, Allah awafungue katika riziki. Wanaotafuta maisha, Mwenyezi Mungu awafanyie sahala. Wanaotafuta watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto waliokuwa wema. Wanaotafuta wake, Allah awape wake waliokuwa wema. Wanaotafuta waume, Allah awape waume. Wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awatoe mahospitalini, awape siha iliyokuwa nzuri. Waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awathibitishie kauli thabit, awajalie makaburi yao ya raudhu min riyadhil janna. Naam, na sisi wenyewe twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, atupe baraka ya mwezi wa Ramadhani, atutoe ndani, atutoe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tumesamehewa dhambi zetu zote, kana kwamba vile tumezaliwa matumboni mwa mama zetu. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Mwenyezi Mungu atupe shahada wakati wa kufa kwetu, aturuzuku shahada wakati wa kufa kwetu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa nafsi za waja wema, na kisha Allah atukutanishe na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kuna kisa kimetokea kuhusiana na haya maushifa. Yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, kwamba mtu unapokuwa wamueleza kuhusiana na haya maushifa, anaona kwamba labda kama ni maneno tu ambayo ya kila wakala. Kwa kweli maji haya yule binti wa Omani ambaye amemsaidia, na si yeye tu, ndio mpaka kuna kisa kimetokea juzi kati hapa kuhusiana na haya maushifa. Kuna bwana mmoja, ndio hichi nitaka nije kukuelezea ndugu zangu, katika tiba hizi tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumkubali Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukifungamana naye kisawa sawa, kwenye jua tupo na Allah, kwenye mvua tupo na Allah, kwenye shida tupo na Allah, kwenye raha tupo na Allah, tumepata tupo na Allah, tumekosa tupo na Allah. Wallahi Allah atasimama na sisi daima dhidi ya maadui zetu. Naam, tusiwe rangi mbili. Kuna vitunda fulani sisi watu wa pwani twaviita vile nini, twaviita nyamkandanga. Ukisikia mtu anaitwa nyamkandanga anaitwa rangi mbili, haeleweki, ndumila kuwili, yani huku yuko huku yuko. Hicho kidude kina rangi nyekundu na rangi nyeusi, kama imepakwa vile hiyo rangi. Ni rangi sasa kimezunguka kitunda vidogo, lakini vina rangi mbili. Waganga wanapenda kuwadanganyia watu hivyo vitunda hivyo, lakini sitaki niingie huko. Sasa usiwe rangi mbili, unyooke kisawa sawa. Wallahi Mungu yupo, Mungu wa haki yupo. Ndio maana nakwambia Muislamu acha kulala. Muislamu kaa kitako. Muislamu mlilie Mwenyezi Mungu shida yako. Muislamu acha kuhangaika kwenye matunguli na kuvunja nazi njia panda. Wewe onekana mchawi tu wewe. Wewe onekana wawanga tu wewe, kumbe maskini wala uchawi hujui.
Na hatima siku utakuwa mchawi kweli, kwa sababu unachoambiwa usikii. Unaona kana kwamba watu wanakutengenezea mazingira tu kutaka labda kukuvutia kwao uje upate hela. Mi sina mazingira ukuvutia uje kwangu. Tafuta watu wa kisheria, kaa chini wewe mwenyewe, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, haki ya kujipendekeza. Naam, msalie Mtume, leta istighfari, soma zile majina ya Allah. Allah yuwasema ndani ya Qur'ani, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu yuna majina mazuri mazuri, muombeni kwa kupitia majina hayo. Sitowapa watu kila siku majina ya Allahu, ya Mumitu, ya Muntaqimu. Mtu anasoma mara 15,000, mara 10,000, mara 7,000, wachawi wanashika adabu. Ukielezwa oh bana, haya kaa. Mwisho wa siku utakwenda kupigwa na ushirikina na kupona hakuna, na mashaka hayaishi, na utakufa na ushirikina, na hatima siku utakwenda mbele ya Allah. Ndo Allah anasema la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu amsamehe mshirikina, usamehe madhambi mengine mengine tuna kwa yule anayemtaka. Inawezekana wewe sio katika watu Allah, si katika wale ambao Allah ametaka kukusamehe kutokana na madhambi mengine. Naam, ushirikina umeufanya, hujatubia, umekwenda mbele ya Allah, kinachotokea ni nini? Moto wa Jahannam. Ndio kule Mwenyezi Mungu anasema watakaa washirikina katika moto wa Jahannam milele, hawatotoka. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abadan, hawatotoka kamwe. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, simama na Allah. Nilitaka niwape kisa cha haya Mau Shifa ilichotokea. Kuna ndugu yetu alikuja alinunua Mau Shifa haya akayaweka ndani kwa muda mrefu tu, huwa anapenda kukaa nayo tu ndani yeye, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na huyu bwana tulijuana, kuna siku tu aliniona msikitini na wapa watu maji kwenye macho na nini, akapenda akayanunua. Basi akawa ni sahibu yangu, anakuja twazungumza na nini, ambia shekhe, mimi siwezi kukaa nyumbani bila kukosa haya Mau Shifa. Siku hiyo bwana, katika familia yao akaumwa ndugu fulani, sitaki nimtaje jina kwa sababu masahiri wana mtindo wa kufuatilia hata hizi video. Katika familia akaumwa mtu mmoja. Alipoumwa shekhe, kutembea hawezi, kulala hawezi, yani shida imekuja papo kwa papo tu, ghafla kitu kimembana kifuani, hawezi kukaa, hawezi kulala, hawezi kula, hawezi kutembea. Watu wametaharuki, wa familia wamekusanyika. Tunafanyeje? Tunafanyeje? Itakuwaje? Huyu anaita sijui mara aitwe dokta huyu, mara kaitwa dokta huyu, mara hivi lete kidonge kile, mara lete miti shamba hii. Huyu bwana akakumbuka, sasa mimi nina Mau Shifa niliyachukua kwa Maalim Shabani, yapo kidogo, ngoja. Akachukua yale Mau Shifa akamnywesha vifuniko vitatu yule mgonjwa. La ilaha illa Allah. Alipomnywesha vifuniko vitatu, akachukua mengine akawa anamkanda ile sehemu inayouma. Alitokwa na jasho lingi, hatimaye siku akalala pale usingizi mzito. Alipoamka yule bwana mzima, wakamchukua hospitali, alitembea mwenyewe kwa mguu. Walipokwenda hospitali kumpima, ugonjwa haukuonekana, na yule bwana akaonekana kwamba yuko sawa. Toka siku hiyo yule bwana ugonjwa haukurudi tena. Pointi ninayotaka kuielezea hapa, sitaki kusifia haya maji. Maana mwingine akusema wewe kila kinachotokea lazima utuambie tu. Unaona unayapamba sana hayo Mau Shifa, Mau Shifa. La hasha. Kuna kitu kimetokea kwenye haya maji, sio hilo. Baada ya pale mgonjwa akatembea, maisha yakaendelea, akawa mzima, hakutumia mzizi wowote wala dawa yoyote, alhamdulillah. Kilichokuja kutokea, huyu kijana huyu ambaye ni sahibu yangu, ambaye yeye ndio huwa ananihadithia hiyo habari kwamba huwa anapenda kukaa na haya Mau Shifa ndani, akatumiwa meseji na namba ambayo ukipiga huwa haipatikani. Unajua alitumiwa, aliambiwaje? Wewe ndo unajitia sana kwenda unapenda sana kutegua tegua mambo ya watu. Sasa subiri meseji ya vitisho. Wewe unapenda sana kutegua mambo ya watu na unapenda sana kuchukua chukua watu kuwapeleka kwa yule maalim, ina maana kuwaleta kwangu mie. Shekhe, message anatumiwa yule bwana, alikaa nayo kwenye simu anaisoma kila siku ile message.
Shekhe, yule bwana atishwa na masahiri. Wewe kumbe, ina maana kumbe vile anavyochukua watu wakiumwa, nendeni kwa Maalim Shabani. Maana yeye mtu akijisikia bana maisha yaendi sio hivi na hivi na hivi, chukua namba hii nenda kwa huyu bwana na Mau Shifa, ukiyapata kweli watu wakija wakichukua ile Mau Shifa wanufaika nayo. Basi ndo akamtumia meseji hiyo, na yule aliyomtumia meseji akipigiwa simu mpaka anazungumza hapa, sikupatikana kwa namba yake yeye tu. Hiyo namba ya simu hiyo, hata ikipewa namba watu 100 waipige, huwa hiyo namba huwa haipatikani. Sasa kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, wanga wanaumia, mashetani majini wa kishetani wanaumia, mahasidi wanaumia na masahiri wanaumia. Kwa nini yule bwana achukua watu awaleta kwangu ili waje wafungukiwe na majambo yao? Ndio nikakwambia haya Mau Shifa si Mau Shifa, si maji ya kawaida. Kwa wale ambao washayatumia wanajua habari zake. Ndugu zangu, kuna maneno ya Allah, kuna asrarul Qur'ani zimeingia humu, siri ya Qur'ani imeingia katika haya Mau Shifa. Allahu akbar. Na ndio maana unakuta watu wayatumia. Laiti kama ingelikuwa ni urongo, basi mtu angechukua siku moja angesema, bwana wewe muongo. Kwa ajili hiyo tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, tusimame na Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu. Ni kisa hichi kimemtokea ndugu yangu huyu, ametumiwa message na wachawi. Kwa nini anategua mambo ya watu kwa kuwapa Mau Shifa? Yani anategua mambo ya watu kwa kuwapa Mau Shifa kama huyu, na kuna wengine wengi. Akikuta mtu kaanguka, anachukua maji yake anampaka usoni, mengine anamnywesha mtu, anainuka anaendelea na maisha yake. Ndio mwisho wakamtumia hiyo message. Ndio maana nikasema inawezekana message ikawa ni ya majini, na inawezekana message ikawa ni ya watu ya watu wachawi ambao wenye roho mbaya ndio wamemtumia yeye. Lakini shekhe anakuambia mimi hata iweje sitakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kila la kheri, na atulinde na wachawi, atulinde na masahiri, atuhifadhi na mashetani wa kijini waliokuwa wabaya, wenye kudhuru watu. Mwenyezi Mungu atustiri nao. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tunayo pia haya mafuta ya Hizbul Bahar hapa, Ibtalu Sihri ipo, dawa ya pumu ipo. Nitaka nikupe kisa kilichotokea, tena sio sikutaka kueleza nitumia anaitwa nani, ningetaja majina na nini na nini, na kwa si kitu kizuri, na mimi sina tabia hiyo ya kutaja jina. Mimi nataja kile kisa, lengo watu wengine wapate mazingatio, wapate ibra, waone kwamba haya mambo si mambo ya kuzushazusha au ya kutunga, ni mambo hakika. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amponye, mwenye dhiki Allah amtatulie, yule ambaye anatafuta maisha Mwenyezi Mungu amfungulie katika habari hiyo. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Bwana Hamisi Kimaka na transporter wetu Hussein Mitago. Kuru nzima tunawatakia utazamaji mwema, Ramadhani Karim, tunawatakia tarawih njema. Allah atakabalie saumu yetu. Uhibbukum fillah, na wapendeni kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.